Eti wanasema umaridadi unaficha umasikini. Kweli hilo linaweza kuwa kweli. Unaweza ukavaa suti kali, viatu vinang'aa, manukato yanapiga kazi, watu wakadhani maisha yamenyooka. Lakini kuna jambo moja umaridadi hauwezi kulificha. Unazungumzia njaa. Maana unaweza ukawa umependeza kuanzia kichwani mpaka miguuni, lakini mdomo umepauka, uso hauna nuru, macho yamelegea. Ukisikia mtu anasema chakula kipo, unageuka haraka kuliko mtu aliyeitwa jina lake. Hapo hata perfume haiwezi kusaidia. Tumbo likianza kuimba, ukweli wote unaanza kujulikana. Ujumbe wa leo ni huu: pendeza ndiyo, lakini usisahau kula. Mwili nao unahitaji huduma. Umaridadi huvutia macho ya watu, lakini chakula ndicho huupa mwili nguvu na uso nuru. Uamuzi mmoja unaweza kubadilisha maisha ya watu wengi. Amani aliahidi mapenzi ya milele. Neema, naamini wewe ndiye mwanamke wa maisha yangu. Siku nitakapopata kazi nzuri, nitakuoa rasmi. Lakini alipogundua Neema ni mjamzito, alikimbia. Mimi ni mjamzito. Una uhakika? Haiwezekani. Labda unataka kunibambikizia mzigo. Amani, umesahau tulichokubaliana. Kwa nini unabadilika ghafla? Neema alibaki na maumivu, lakini hakukata tamaa. Miaka ikapita, mtoto akawa tumaini la familia. Lakini siku ya ukweli ulipojitokeza, majuto yakagonga moyo wa yule aliyekimbia wajibu. Je, msamaha utapatikana au maamuzi ya jana yataendelea kuumiza maisha ya leo? Matunda ya maamuzi. Kila uamuzi una matokeo yake. Jiunge nasi kwenye safari hii ya hisia, ukweli na mafunzo. Subscribe sasa ili usikose episodi ya kwanza.